Imekuwa nzito hadi raha. Yaani una dilute, una dilute tena.
Ndio kweli.
Hii ndio ile masaluni wanapenda watengenezee shampoo iliyo nzito hivi. Lengo unakuta domo anaweza kutumia mwezi mzima. Sawa, akimimina kidogo ana dilute, akimimina kidogo ana dilute.
Da kweli.
Kwa hiyo ya kupoa, we jamani, ni nzito. Inaonekana vizuri.
Eh, iko safi tu
Kinachomimina kinaonekana.
kabisa.
Tumejiajiri. Tumekimbia sementi, tunaangukia kwenye kemikali.
Kweli kabisa.
Naambiaga watu wenyewe, yani hata zege nachanganya. Basi wananiangalia. Afu mtu anaona kama ni uongo. Na kweli ukinipa zege hapo, nakuchanganyia vizuri.
Eh, ndio kweli
Nabaki nashangaa. Sasa naangalia. Vile ndo wanasema mwanamke na nani? Sijui nataka kazi ngumu za wanaume.
kabisa.
Lakini kwenye kula hakuna cha mwanaume wala mwanamke.
Hakuna jinsia.
Minyoo ikitaka kula inataka kula. Haijalishi kwamba ni jinsia gani, mkubwa, mdogo, wa kike, wa kiume, yeye anataka chakula. Kwa nani? Yaani nimefurahia yani ilivyotoka nzito vizuri.
Wakamsahau wakifikiri ni mhalifu. Wewe uliona ndoto ndani yake ukamfanya waziri mkuu. Nami nifanye kama Yusufu
Hizi zingine nimeziweka huku. Ningeichukulia na nani? Na yenyewe pige.
Hizo zilizopo huko eh? Kweli.
Kama nimeziwekea nani?
Da kweli nzito.
Yaani nzito mpaka ina nani. Sasa unafanya hivi,
Ndio
yaani unatengeneza nzito hivi, alafu unaingia sokoni, unampa bei yako, maana unajua quality yako iko vizuri. Anakwambia ungepaki kwenye nani 1000 moja. Unaangalia sasa hivi watu wanaelewa gharama ya kutengeneza hii kweli? Yaani mtu akishaona hivi anaona si kitu rahisi.
kweli.
Akipewa kutengeneza kimbembe, maana kuitengeneza sio chini ya masaa 2. Yaani hapo umetengeneza bado hujakaa nani. Fundi, si unaiona ilivyo nzito? Unaiona ilivyo nzito? Fundi na sabuni, fundi mwingine. Sharibu. Shika mawili, moja mkononi.
Ni aina gani tena?
Matundu haya makubwa sana.